Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Pena Online. Leo hii katika kipindi hiki cha Jaramba tumetembelea eneo hili la Kinazini, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo katika banda hili unaloliona vijana wanafanya mazoezi ya viungo wenyewe wanaita sports karate. Kwa hiyo twende ndani, twende kuona mchezo huu na baadaye tuweze kuzungumza machache na wahusika wa mchezo huu. Unaowaona ni vijana wa Apal Heroes ambao wanaendelea kufanya shughuli zao za mazoezi ya viungo. Lakini hapa tunaye mkufunzi msaidizi ambaye atatueleza jina lake na atatupa historia fupi ya kikundi hiki.
Kwa majina naitwa Omar Ali Omar.
Mr. Omar, kikundi hichi kilianzishwa lini na kilianzishwa kwa madhumuni gani?
Kikundi hichi kipo tangia mwaka 2008 na madhumuni ya kikundi hichi ni kupata self defense na kujiimarisha kiafya, na pia kwa sababu tunashughulika na masuala ya show ili tupate angalau kifuta jasho.
Umesema kwamba miongoni mwa madhumuni ni self defense. Je, katika harakati zako za maisha za kila siku uliwahi kukabiliana na changamoto ambayo ilikulazimu kutumia maarifa ambayo umeyapata hapa?
Naam, bila shaka.
Ni changamoto gani? Hebu jaribu kuwaeleza watazamaji changamoto ambayo ilikukabili na ukaweza kuikabili kwa kutumia maarifa unayopata hapa Apal Heroes.
Labda niseme kwamba kwa sababu nilishawahi kukaa Dar es Salaam kiasi miaka 10 na sasa katika harakati zangu za maisha ilitokea tu kupapurana na mtu tena kwa kudai haki yangu. Basi kutokana na uzoefu niliokuwa nao ikabidi nikaweza kujipapatua.
Mwitikio ukoje wa vijana kuweza kujiunga na kituo hiki cha mafunzo?
Mwitikio bado hauko vizuri kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda lakini kuna wengine hawajavutika na huu mchezo.
Je, mnatumia njia gani kuweza kukitangaza hichi chuo na vijana ili waweze kujitokeza?
Sisi mara nyingi tunakuwa tunapiga show, iwe show za harusi, kama siku za sikukuu tunapiga show katika miwanja ambayo ina mkusanyiko wa watu ili kukitangaza zaidi hichi chuo.
Unaposema mnapiga show katika shughuli mbalimbali kama harusi, mnaonesha vitu gani?
Tunapopiga show tunakuwa tuna masuala ya combination, tuna masuala ya neutron, kuna mambo ya nini nani action na mambo mengine mengi tunakuwa tunaonesha.
Kwa mtazamaji ambaye anakuangalia wakati huu anaweza kushindwa kufahamu nini maana ya neutron na nini maana ya combination. Hebu eleza kwa lugha ambayo itafahamika kwa mtazamaji ambaye hajihusishi na shughuli kama hizi.
Tukisema kwamba tunapiga neutron, yani ni mapambano ya mtu na mtu, iwe mtu mmoja kwa watu wawili ama mtu mmoja kwa watu watatu, lakini ni fighting ya mtu na mtu. Na tukisema combination ni mpangilio wa vitu ambavyo tunaifanya mazoezi, tunaifanya kwa pamoja wanachuo wote. Na tukisema action ni vitu kimoja kimoja, labda unapoweza kukabiliana na mtu ama ana kisu ama ana panga ama ana rungu. Sasa kuna vitu ambavyo wewe hutaki kupotezana naye muda, unataka ufanye kitu mara moja uondoke. Kwa hiyo tunacheza action, ni vitu kimoja kimoja. Nakuja na ngumi mfano, basi unapangua ngumi, unapiga, unaondoka. Hizo ndio action.
Na wakati mnafanya action inaweza kutokea ngumi ikaingia kwenye mwili wa mtu. Je, hili limewahi kutokea na likaleta athari yoyote?
Hili limewahi kutokea kwangu mimi binafsi na likaniletea athari, lakini kwa sababu kila anaingia hapa, huu mchezo si uadui, huu mchezo unatujenga zaidi urafiki na kuondosha pressure. Kwa hiyo unapopigwa ngumi ukaona ile pressure imekupanda, ni kwamba hujauzoea mchezo, lakini kama utakuwa umeshazoea ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo hilo kwangu mimi limetokea Na nikachukulia kwamba ni katika mchezo ni kitu cha kawaida tu.
Unapozungumzia pressure unamaanisha hasira kwa ambaye ngumi imemwingia. Lakini je, inapotokezea madhara, kwa mfano ameumia kabisa, hata kama hakuwa na hasira lakini ameumia, je, mna huduma ya kwanza ambayo mnaitoa hapa?
Sisi kama sisi hapa kwa kweli huduma inayotokea hapa ni kumsaidia tu kwa vile ambavyo itawezekana, lakini kimpangilio wa huduma hasa basi hatuna, kwa sababu bado chuo chetu kimeanza zamani, lakini tunajitahidi sana kutafuta watu angalau kidogo wa kutunga mkono ili akitokea matatizo kama yale iwe ni urahisi kusaidiwa, lakini bado hatujapata. Kwa hiyo tunasaidiana sisi kama sisi, na huduma ya kwanza inakuwepo, lakini huduma hizi hizi za mitaani, kwamba tu kuonekana kwamba mwenzetu tuko pamoja naye.
Hem, tuelezee changamoto zenu ambazo zinawakabili katika chuo hichi.
Changamoto zetu ambazo zinatukabili katika chuo hichi, kwanza uwanja wenyewe. Uwanja hatuna kwa sababu kama ulivyo huu, kila baada ya muda sisi tunajenga. Alafu pili, vitendea kazi vya huu mchezo hatuna, nguo na vitendea kazi vingi tofauti tofauti hatuna. Labda kifupi niseme tu vitendea kazi na uwanja, hivyo ndivyo vikubwa zaidi.
Nini wito wako kwa vijana wenzako na jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa vijana wenzangu na jamii kwa ujumla ni kwamba nawasihi kwamba kwa vijana wote ambaye yuko vizuri, huu mchezo ni mzuri. Kwa hiyo na ili mtu aujue mpaka auingie. Kwa hiyo mimi nahisihi kwa vijana wote kwamba sisi tunakaribisha watu wa kila namna na kwa kila rika.
Asante sana.
Asante sana, shukrani pia.
Na mpenzi mtazamaji wa Pena Online TV, kipindi ni Jaramba, kipindi ambacho kinatembelea viwanja mbalimbali. Leo hii tumepata fursa ya kutembelea kiwanja hichi cha Sports Karate.